Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, what's popping hapa 254 ni kwamba celebrated Kenyan Mugithi Kingpin Samuel Muchoki anayefahamika vyema kabisa kama Samidoh, inaripotiwa kwamba amekuwa transferred to the Anti-Stock Theft Unit. Headquarters za kwake ziko pale Gilgil, Nakuru County, na hii ni baada ya yeye kufanya controversial performance ambayo imeweza kucreate political tensions humu nchini, na hii ni baada ya Samidoh kuweza kuimba wimbo wa Wantam katika show za kwake pale kwenye virabu, na kama mjuavyo, Wantam ni slogan ambayo opposition wanatumia na kusema kwamba ikifika 2027 Rais wa Kenya William Ruto anakwenda manyumbani, na inasemekana kwamba senior officials within the National Police Service wamefanya kutransfer Samidoh, na hii ni baada ya kugeuka ama kuenda against the National Police Service sheria za kwao pale ambayo ina prohibit officials from engaging in political activities wakiwa in uniform or acting in their official capacity pale. Na as a result, Samidoh alikuwa moved from his previous station ambapo alikuwa hapa hivi Central Region to ASTU ambayo ni anti-stock unit pale, na ni kana kwamba ameweza kushukishwa mamlaka pale. Na kuongezea zaidi, hii situation ya Samidoh haijakuwa officially addressed na wala kuwa reported na kusemekana kwamba eti ameweza kuchukuliwa hatua na kuwa disciplined pale, lakini kumekuwa na reports nyingi ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii ambapo with the Standard Digital waliweza kuclaim kwamba ati Samidoh alikuwa reassigned pale Baringo County ambapo hiyo place inajulikana iko na security problem pale ambapo unapata maaskari pale wanapigana na mabandits pale ambao wanaiba na kuharibu mali za watu na pia kuangamiza watu pale. Na pia hii story ya Samidoh kuwa transferred ijakuwa publicly ama kuwa verified. Ni hizi zote ni marumors ambazo zinaenea pale kwenye mitandao ya kijamii, na ikiwa ni ukweli eti ameweza kutransfer kuwa transferred, itakuwa pigo kubwa kwake, lakini Wakenya waliweza kufika pale kwenye social media na wakaanza kumwambia Samidoh kwamba eti anafaa kuresign kazi ya kuwa afisa wa polisi na amue kupiga mziki kwa kwake, kwa sababu mziki wa kwake unamuingishia pesa vizuri sana, ambayo ni 3 times ya ambayo analipwa katika hii kitengo cha usalama per month. Na kuna mwingine ambaye alisema kwamba eti Samidoh mshahara kwake ni ina range kutoka 45K to 50 hapo hivyo, na akaweza kudokeza kwamba Samidoh akienda kupiga performance ya kwake in a day, ye hutengeneza kitu 150K pale. So wakasema kwamba Samidoh anafaa kuachana na hii kazi ya kwake ya afisa polisi na aweze kupiga mziki sawa sawa. Guys, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.